Ni majira ya saa 10 jioni katika eneo la Kwangahu, kata ya Mkata, ambapo gari moja aina ya Noah limepata ajali wakati likimwaisha mgonjwa katika hospitali ya Teule wilayani Muheza kwa ajili ya kupatiwa matibabu, chanzo kikidhaniwa kuwa ni breki za gari hilo kushindwa kuhimili kasi na baadaye kusababisha gari hilo kupinduka, kama wanavyoeleza mashuhuda wa ajali hiyo.
Ile gari pale imetokea yenyewe pale mbele, alikuwa peke yake, ila breki zikanasia, ndio kapata mtingishiko wa gari kuanguka. Kona kashapita ile kona ile, lakini Mungu mwenyewe ndio kapanga kwamba ule mgonjwa afia hapa hapa.
Lakini Noah hiyo ilikodishwa kama familia, ikalipeleka mgonjwa hospitali and then hapo Mkata hapo ikashindikana, kwa hiyo ikabidi arudishwe kwao. Kwa bahati mbaya Noah ndio ikamshinda, ndio ikaanguka kama hivi unavyoona hapa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Handeni ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Godwin Gondwe sema ni muhimu kwa wamiliki wa magari ya kusafirisha abiria kuhakikisha magari hayo yanakaguliwa mara kwa mara na madereva kuwa makini wawapo barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima, kwani zinapunguza nguvu kazi ya taifa letu.
Na wale wamiliki wa magari wawaambie madereva wao pia waajiri madereva ambao wanafahamu kuendesha magari yao kwa kufuata alama za barabarani. Sababu ukiangalia hii ni kwa haraka haraka ulikuwa tu ni uzembe wa dereva yeye mwenyewe, sababu kulikuwa hakuna gari nyingine barabarani, alikuwa ni yeye mwenyewe, na sehemu unaona ina kona kali sana, ndio ikatokea kilichotokea. Lakini bado askari wetu wanaendelea kufanya uchunguzi waweze kujua sababu hasa ni nini. Lakini kikubwa, wenye magari wahakikishe kwamba magari yao yako salama, madereva wafate alama za barabarani, na sisi kama wilaya tutaendelea kusimamia kisha kwamba mtu yeyote ambaye atakwenda tofauti na kufuata alama barabarani na kuendesha vizuri sawa sawa, tutatumia njia zetu za serikali za kumwelekeza magari yanaendeshwa vipi, kwa sababu hatuweza kukubali kwamba ajali hizi kama ziendelee kutokea eneo letu na kupoteza nguvu kazi ya taifa letu la Tanzania.
Na ni vizuri magari yakaguliwe ili kujiridhisha na uzima wake, na mwisho wa siku magari yawe mazima, yawe na uwezo wa kutembea barabarani yakiwa mazima kabisa.
Ajali ya gari aina ya Noah T 522 DCV iliyotokea eneo hili la Kwangahu, kata ya Kitumbi, wilayani Handeni, na kupoteza maisha ya mtu mmoja ambaye ilisadikika kwamba alikuwa ni mgonjwa ambaye ilishindikana eneo la Mkata na alirudishwa Segera kwa ajili ya matibabu zaidi. Zaidi ya watu watatu wamepata majeraha, dereva na kondakta wa gari hilo wametoroka baada ya ajali hii. Kutoka hapa katika eneo la Kwangahu wilayani Handeni, jina langu ni Tom Machupa, Tanga TV.